Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Dudu Baya, siku ya jana ilifanyika sherehe ya harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, lakini mali ilitolewa ng'ombe 30 na mahela ya kutosha na ndoa ilishafungwa. Pengine una lipi la kusema kwa anko? Maana Hamisa Mobetto naye ni anko au sio anko?
Mimi nachokizungumza, Hamisa Mobetto hatujai kukutana, lakini kwa sababu namuona, najua historia yake kama mama na watoto wangapi na amezaa na nani, Majizo amezaa na Diamond. So siwezi kuzungumzia ndoa yao na Aziz Ki kwa sababu mimi sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siwezi kujua ni nani kafuata kitu gani kwa mwenzake, au wanapendana kweli, mioyo miwili imefanya nini? Imekutana. Lakini kama Hamisa kaenda kwa Aziz Ki kwa sababu ni star wa mpira, na Aziz Ki kaenda kwa sababu Hamisa Mobetto ni star kwenye fashion na vitu kama hivyo, kama wamefuatana kwa hivyo vitu, Aziz Ki akija kuporomoka kwenye mpira, hapo mapenzi yanakuwa nini? Hamisa Mobetto atafuata mtu mwingine ambaye yuko kwenye fame. Hiyo ilishatokea kipindi cha Irene Uwoya na yule bwanake Ndikumana aliteseka sana, na ilikuwa ni bonge ya harusi. Bonge ya harusi. Irene Uwoya ni mwanangu, yani ni jembe langu kufa, lakini tu nimezungumza hicho. Kwa hiyo Ndikumana ndio aliyemfuata Irene Uwoya kwa sababu ni star. Yeye akiwa Ulaya anacheza mpira, na aliona cover la ile movie ambayo alicheza Lei na Kanumba na ile Uwoya mpaka Zanzibar. Unakumbuka ile movie sio inaitwaje? Kwa hiyo jamaa alivyoona ile cover la ile movie na akamuona ile Uwoya kwenye ile movie na shape yake na uzuri wake, kwa sababu ilikuwa imeandikwa pale namba kwamba contact, ukitaka movie na hii na hii piga namba hii. Namba ile ni ya Lei Kigosi. Kwa hiyo jamaa ndo akapiga, kupiga ndo akakutana Lei. Bwana mimi nampenda ule binti hivi na hivi na hivi na hivi. Lei akawaunganisha. Kwa ndo mahusiano alifanya nini? Alipoanza. Jamaa anacheza mpira Ulaya fresh, timu inamtegemea, analipwa mkwanja nini na nini. Ndo akaja Bongo, kakolezwa kadata. Kudata, mwanamke anamwambia mimi siwezi kwenda kuishi Ulaya. Yeye anamwambia wewe ni mke wangu, twende tukaishi Ulaya. Akamwambia hapana, mimi nataka niishi Bongo, niendelee na kazi yangu ya sanaa. Kuigiza Ulaya mimi sitaweza. Mimi naweza soko la hapa Bongo. Umeona sasa hiyo ndo mmefunga ndoa, wewe ukakae Ulaya mwenzako Bongo. Ndoa ya hivyo waga hamna babu. Ndoa ya hivyo bado, na ndio maana mimi nimechelewa sana kufunga ndoa kwa sababu bado nasafiri. Yaani mimi bado mimi ni msafiri. Hapa nimekaa tu kwa sababu ya kuumwa, mimi bado ni msafiri. Kwa hiyo sihitaji kufunga ndoa afu nikawa, kwa hiyo kuna vitu nataka nivikamilishe, nikishamaliza ruti zangu ndio nifunge ndoa. Kwa hiyo baada ya pale jamaa akiwa Ulaya aliloyo kwa wivu, kakolea, akili yote iko Bongo. Mpira kule, na mpira unahitaji utulivu wa akili, ukae vizuri kisaikolojia. Jamaa akawa anashuka tu kiwango, anashuka tu kiwango mpaka timu akawa hayuko kwenye first 11. Timu ikamtema. Timu inamtema, anarudi hapa Bongo. Kurudi hapa Bongo, Irene Uwoya hamtaki. Yaani ile kiunyama kabisa kwamba sikutaki. Jamaa aliteseka sana. Teseka sana, baadaye watu wakamshauri, bwana wewe nenda kwenu. Kwa alikataliwa kinyama kabisa na Irene Uwoya hapa, yani kama hamjui. Kwa hiyo ikabidi aende kwao, akapata timu, akawa kocha msaidizi. Anafundisha pale uwanjani pale. Mpira tu ile mpira unaisha, anaona kwenye mtandao Irene Uwoya afunga ndoa na Dogo Janja. Unakumbuka vizuri? Afunga ndoa na ndio ile pressure. Yaani mwanamke wangu nempenda, mke wangu wa ndoa anafunga ndoa na Dogo Janja, alafu ni dogo, mtoto mdogo. Ile pressure sasa, maumivu maumivu, kufika nyumbani aliagiza koka tu. Alivyokunywa ile koka baadaye akafariki dunia, ndio alivyokufa jamaa. Pressure ya mapenzi. Kwa hiyo Nafikiri hiyo scenario umeiona vizuri hapo.
Unataka kusema nini kuhusiana na Hamisa Mobetto na Aziz Ki?
Mimi sio Roho Mtakatifu, lakini kama mapenzi ya Hamisa na Aziz Ki yako kama ilivyokuwa kwa Irene Uwoya na Ndikumana, ni tatizo, haiwezi kudumu. Aziz Ki yuko juu, yuko Yanga hapo na nini, bado ana hit. Lakini kama wameoana kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu ya kuchangiwa, sababu huyu Aziz Ki yuko taasisi kubwa ya Yanga, Yanga wametoa pesa, michango na nini. Hamisa naye ana network kubwa, ana marafiki kibao, mashoga hapa mjini, amechanga hela. Ndio maana mashoga si uliona kwenye harusi hapo, ana wadau kibao wamemchangia pesa kumpongeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndoa imekuwa na mazawadi zawadi mengi na umaarufu mwingi, lakini hivyo vitu vyote si sababu ya ndoa. Hivyo ni luxury things, yani ni vitu vya kupita. Lakini mimi ninachowatakia ni kwamba kama mioyo miwili imependana, nawatakia kila la heri, ndoa idumu, Mwenyezi Mungu awape kizazi kingine na kingine. Ndo mimi ninachowatakia kwenye maisha yao ya ndoa. Lakini kama walioana kama Ndikumana na Uwoya, hawatafika kokote, sababu ni ndoa ya umaarufu, ni ndoa ili mchangiwe michango kwa sababu nyinyi ni maarufu. Na ndo kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi nimeajiriwa kwenye kampuni, ndo nafunga ndoa ili nichangiwe na wafanyakazi wenzangu. Hiyo pesa ikija kuisha,
Ndoa inakaa.
ndoa inakata. Maana mke wangu yuko kwenye kampuni fulani, ananishawishi tufunge ndoa kwa sababu ya michango. Hivyo vitu tukishavipata vikiisha, ndoa hakuna. Kwa hiyo tufunge ndoa. Ndoa ni mioyo miwili ikipendana. Na kwenye ndoa mioyo miwili ikipendana, hata mwe mnaachana, mnapigana, mtarudiana. Inafikiaga hatua, unajua kuna wapenzi, inafika hatua upande wa mwanaume mpaka walishawachoka. Mnapigana, wewe mwanamke anakimbilia kwao, atakaa mwezi mzima yuko kwao. Mpaka ilishafika hatua kwao wanashaanza msiingilie. Watarudiana tu wenyewe. Upande wa mwanaume msiingilie, watarudiana tu. Kweli baada ya muda mko pamoja. Kwa hiyo kuna mapenzi mengine anakolezwa na ugomvi. Ndio maana kuna mwanamke mwingine bila kupigwa anajua humpendi. Bila kumfokea anajua humpendi. Kwa hiyo kuna mwanaume anapenda, mwanamke anapenda mwanaume yule kashikashi, yani anamfokea na nini. Shanaelewa vizuri. Lakini tu ukiwa mpole mkimya hivi, mwanamke mwingine anaweza asikupende sababu uko mpole sana, yani kupitiliza. Na kuna mwanaume anapenda mwanamke ambaye ni mkakisi. Ukiwa mpole sana mwanamke, mkimya sana hivi, yani decent, yani innocent kabisa, yani kama mwanamke kakimya kapole, kuna mwanamke mwingine hapendi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa mapenzi yana namna tofauti nyingi nyingi sana. Ndio maana unakuta kuna mwanaume anapenda mwanamke msela mavi. Simaanishi hata msela mavi mpuzi, yani mwanamke msela ni sister du lakini msela. Na kuna mwanamke anapenda mshikaji mpambanaji lakini ni msela. Ndio anapenda hivyo, yani makashikashi hivi. Umeshaelewa vizuri. Lakini ukiwa wa baridi kabisa ni sawa sawa kama kuna wewe sio mtu wa mpira, kama alivyosema mke wake Kaka. Kaka unamjua? Kaka mchezaji mkubwa duniani. Mke wake si uliona alichokizungumza kwamba Kaka kwa sababu ni mlokole, ni mpole yule jamaa, hanywi pombe, yani ni mkimya muda wote, yeye ana Biblia. Akimwambia twende out, Kaka yeye hataki, yeye ni kusali. Kaka akawa anampa hela, mwanamke anatoka na marafiki zake kwenda klabu wapi kwa vefani na nini na nini. Kaka yuko na timu kule, anatoka mwanamke, yani uhuru anao. Kaka akitoka kwenye timu mazoezini anamfuata alipo, anamchukua anarudi nyumbani. Lakini yule mwanamke aliachana na kaka pamoja ni tajiri ana hela, kwa sababu kaka ni wa baridi.
Amepoa.
Amepoa. Sielewa vizuri. Kwa hiyo mapenzi lazima uangalie unaendana na nani. Ushaelewa vizuri. Kuna mwanamke anapenda kupigwa na wewe upigage. Kuna mwanamke ukimpiga anaona ni kosa la jinai. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo ni lazima usome mchezo.
Kabla hujaingia kwenye ndoa. Yeah.
Sawa, unazungumziaje kitendo cha Aziz Ki kutoa ng'ombe 30 kama mahari? Hiyo jambo nalioneje hilo? Naona limekuwa kubwa sana, ng'ombe 30
Yeah, kwa sababu Hamisa Mobetto ni Mnyamwezi. Mnyamwezi wa Sukuma sisi mahali waga ni ng'ombe.
Wa kutosha.
Ya ng'ombe wa kutosha. Kwa hiyo ng'ombe 30 kwa mimi Msukuma sishangai, Mnyamwezi ashangai. Sababu mahali kwetu waga ni ng'ombe na sio pesa. Pesa inaweza ikawa kidogo tu, lakini ng'ombe ndio mahali namba moja. Kwa hiyo ng'ombe 30 kwa Mnyamwezi pale katoa Aziz Ki ni jambo la kawaida kwao. Kwa hiyo wazee ndio waliosema sisi tunataka mahali kwa sababu sisi ni Wanyamwezi. Yeah.